It is important for people who do family content watoto wakuwe hapo. Kile kitu tunataka kukashifu kama team safeguarding watoto, tunataka kukashifu the issue of kutumia watoto vibaya. When you use your children to try and profit, to try and gain, you abuse watoto wako kuwaleta kwa mtandao kukuja kupata sympathy. Unaleta mtoto wako hapo, unataka kukuja kutumia mtoto ili Wakenya ama watu worldwide wakusikilie huruma, kwa sababu we uko na mimba, uko karibu kuzaa, unadanganyana umekuwa kidnapped, ya umeshikwa na magaidi, majambazi. But funny enough, wakati unachukua unashikwa na hao magaidi, bado unaendelea kurecord content, bado unatoa content eti mnaongeleshana, eti hao magaidi watanipigia simu saa hii, wanapiga na private number, all sort of. Shalom, shalom, Team Safeguarding. I pray you guys are well. Safeguarding Officer Jeff. Na hope your families are well. Mnaendelea vizuri, mnaendelea kulinda na kutunza watoto. It is our mandate kama people who have children to ensure that our children are protected, they are kept safe from suffering any sort of harm. Haijalishi kama mtoto wako kwa tumbo, ako na wiki 2 kwa tumbo, ama mtoto ni 17 years old. Mtoto ni mtoto, whether amezaliwa ama hajazaliwa, ama ako na needs ama ako na challenges, mtoto ni mtoto, so ni lazima walindwe na watunzwe. Leo ningependa tu kuja kuongelelea kuhusu content creators. Content creators kama mimi, kwa sababu I'm a content creator, I teach, I speak about children, safeguarding children, safeguarding families. I talk about families, I talk about community. Therefore, I'm a content creator. Nataka kuja kukashifu something that is happening in our community and in our society. And mtaniruhusu tu kwa siku ya leo, I'll have to use because I have to say, unfortunately, ni kitu ambaye saizi iko katika public domain, so I am not going to be ashamed to use this individual, a content creator by name Annita Dave. Of course I know mmemuona na lately, of course, sio yeye peke yake. Nikitumia Annita Dave nasema kuna a lot of Anita Daves, kuna a lot of Jeffs, kuna a lot of men and women, kuna a lot of families, kuna a lot of content creators out there. Sitaki kuwataja majina because this issue ilikuwa so big baadaye nyuma kidogo, and my brother Truth Watchdog has spent a lot of time kujaribu kuelimisha Kenyans about hizi issues, but inaonekana tu bado watu hawaelewi. Hata mimi I was there, nilitoa mpaka pesa, nilifanya mpaka michango, nilifanya a lot of things. But what has happened right now, what is trending ndani ya Annita Dave's channel right now, it's about issues to do with kidnappings. Mimi sina shida na kitu yoyote, and I know a lot of Kenyans and a lot of people around the world do not have a problem with content creators doing content. Ni vizuri sana watu wachape kazi. So Annita Dave and your crew, chapeni kazi. Watu wale wengine ambaye wote wanafanya content creation, chapeni kazi. To be honest, it is also critical and fundamental watu wafanye kazi kama family. Watoto pia ni lazima wakuwe kwa hii kazi. It is important for people who do family content watoto wakuwe hapo. Kile kitu tunataka kukashifu kama team safeguarding watoto, tunataka kukashifu the issue of kutumia watoto vibaya. When you use your children to try and profit, to try and gain, you abuse watoto wako kuwaleta kwa mtandao kukuja kupata sympathy. Unaleta mtoto wako hapo, unataka kukuja kutumia mtoto ili Wakenya ama watu worldwide wakusikilie huruma, kwa sababu we uko na mimba, uko karibu kuzaa, unadanganyana umekuwa kidnapped, ya umeshikwa na magaidi, majambazi. But funny enough, wakati unachukua unashikwa na hao magaidi, bado unaendelea kurecord content, Bado unatoa content eti mnaongeleshana, eti hao magaidi watanipigia simu saa hii, wanapiga na private number, all sort of. And when I say this, I say this with all due respect, because hata mimi I happen to be a man of God, but wakati nikifanya content huwanga sifanyi content eti hapa nimeingia ndani ya maombi eti kuombea nini ni Mungu aniapatie. No, I just do content. Kama ni hii mambo ya safeguarding, I don't need to pray about hii mambo ya safeguarding. I've gone to school for this. So nakujaga kuelimisha community, familia, men, women, people who work or who come into contact with children about children. I don't need to pray. There's a time ya kuombea watoto. There's a time ya kuombea familia. That time I am not longer a safeguarding officer peke yake. I become Pastor Jeff because I happen to serve God and I'm a pastor. Kuna wakati naweza kuja kuongea kama bwana because I happen to be a husband. Naweza kuja kuongea issues pertaining mabwana, issues pertaining what mabwana wanapitishiwa through, kama issues za baby mamas huwanga wanapitishia wababa a lot of problems kuona watoto wao ama nini. Naweza kuja kuongea kama a father, mtu ambaye ako na watoto, because niko na watoto, and not only teenagers, I have adults, so I'm not young. So but hii issue saa hizi ambayo imepitia, kuna wakati ilikuwa imechacha sana last year when all these content creators were making millions of dollars and shillings wakitumia fake issues, na zingine nyingi zilikuwa zina involve watoto. Sasa hii hapa, hii ambaye ni ya Annita Dave, hii mambo ya kuleta mtoto kwa screen, unakuja unalia hapo, unasema nini? Please, tungependa kusema let us not use our children for the wrong purposes. And I say this again with all humility and all due respect. I respect you, Annita Dave, you and your family, your followers. I'm not here to say anything bad, but nataka kuongea kuhusu watoto. Na hapa nimeongea nikasema I'm just using Annita Dave because Annita Dave yeye ndio ako kwa mtandao saizi akililia, "Oh, nimefanyiwa nini, familia yangu iko hivi na hivi na hivi." But there's a lot of Anita Daves out there. So watu wa Annita Dave, mkitaka kuja kurusha mawe, mrushe mawe. But this is the truth, because mimi I talk about everybody including my own family. Hata mimi mwenyewe nikifanya kitu mbaya nitakuja tu kuongea hapo, safeguarding officer Jeff, hata wewe unatufundishaga lakini ulikosea. I would do it because this is who I am. So hii issue ya watu kuja kutumia watoto kwa mtandao, unakuja unatumia watoto kwa mtandao ili upate sympathy. Lakini one thing nimesema, kufanya content na watoto ni sawa because we have to teach our children. Kuna watoto ambaye they are not going to be academic, they are not athletics, they are not going to be politicians, they are not going to be preachers, they are going to be content creators. It is important how watoto tuanze kuwafundisha kuhusu creating content wakiwa wadogo. So ni vizuri kuleta watoto katika content creation, and it is necessary, especially wale watu wanafanya family content. It is important we bring and we teach and we get our children prepared for content creation, understanding, knowledge, know-how, how to take videos, how to shoot, how to record, how to do interviews. All these things is content creation. Ni vizuri. So ni lazima tu prepare watoto wetu, and especially kuna wa families ambaye they are doing very well on Facebook as a family, on Snapchat, on Instagram, on TikTok, on YouTube. Wanafanya vizuri sana. Their platforms are big na wanafanya kazi kama family. What we are not allowed to do ni uwe sasa unatumia mtoto wako ule mdogo kwa sababu hajafika wakati wa kwenda shuleni. Now you are making millions of shillings or dollars or whatever, thousands, ukitumia huyo mtoto wako. And sisemi ni vibaya kupata subscribers ama followers ama whatever, but when you use that child for the purposes of gaining money, for the purposes of earning yourself a lot of trying to lure people that you are in agony, you are in pain, you are going through very difficult times, na wewe ni mama, wewe ni mjamzito, wewe ni baba, umeachiwa mtoto, mama ya mtoto wako amekufa, amepitia nini, all sort of things that we do which is lies, kudanganya watu, Kenyans and around the world, kudanganya watu ya kwamba unapitia magumu na uko na mtoto hapo ama unaleta mtoto kwa background ama nini, ili watu wakusikilia huruma, because of course God loves children and wale watu wanapenda Mungu wanapenda watoto. People love children.
Na watu hawapendi tu watoto ambaye wako hapo kwa background. Watu wanapenda watoto mpaka wale watoto wako kwa tumbo ya mama yao, they love them. So wakikuona hapo umekuja wewe na mimba yako, unakuja kulia, unasema nini nini, people are going to feel pity. Watu watakuombea. Kuna watu kwa mtandao last year walifanya kuombewa kwa sababu walikuwa wanasema na wanafanya head surgeries, wanasema bibi yangu amekuwa kidnapped, ako na mtoto, ako na mimba, wakatengeneza a lot of money. Hawa watu bado hawaelewi ya kwamba the God that people are praying for them is real. And you know what is the funny thing? Mpaka hata saizi bado wanaendelea kudanganya watu. They have never actually come publicly to confess that they sinned against God. Because unaweza kunidanganya mimi kama mwanadamu, unaweza kunidanganya nikutumie pesa, nikutumie a lot of things, nikutumie simu, nikutumie nini, you make monies and all this. But unajua sisi watu tunaishi hapa duniani, lakini God lives in heaven and he is the final judge and God knows everything. Unaweza wewe kuja kujifanya wewe ni mzuri sana na unataka all sort of these things, but wacha nikumbushe watu, kuna watu walikuwa na ama wameshakuwa na millions of money, but when you look at them when they depart this earth, they are in agony, they are in pain. Mimi ningeuliza tafadhali, kama wewe unajua wewe ni content creator na unatumia watoto vibaya, una abuse watoto kwa sababu unakuja unaleta watoto kwa mtandao, unataka watu wakuchangie, unataka kupata a lot of subscribers, a lot of followers based on your fake story ya kusema, oh, iko hivi na hivi, mtoto wangu anapitishiwa through hivi na hivi, baba ya mtoto wangu amekataa hivi na hivi, mama ya mtoto wangu amekataa hivi na hivi. Uko kwa TikTok kila siku na mtoto wako unalia, hatuna chakula, hatuna nini. There's all sort of nonsense that is happening. Na ni vibaya because when we subject children to such things, tunawapitishia through something. Unaweza kuwa wewe hujui, but what is happening within that child's life, anaingiza kitu tunaita trauma. Huyo mtoto already from there now, usisahau ya kwamba watoto mind yao ni tofauti. As they grow and they develop, whatever they see is critical. Watoto sana sana, nimejaribu kufundisha many times, they actually do not get a lot through kusoma vitabu, kufundishwa kwa darasa, kusukumiwa waelewe. They actually learn more. Children learn more through observation. Sasa wakati wanakuona wewe ukidanganyana kwa mtandao, unasema hivi na hivi na hivi, we don't have hivi na hivi, na mtoto wangu ni mgonjwa. Wengine mpaka wanaenda kwa Photoshop wanaweka mtoto kikitu hapa, kitumor hapa, unaweka mtoto kitumor kwa shingo, kwa kitumor kwa tumbo, for the purposes of getting money. This is wrong. Tafadhali, my African brothers and sisters, Kenyan people, my Tanzanian, my Somalians, my Ugandans, Burundians, my African people, my white brothers, if there's any white brothers that do that. But mainly hii issue inakuanga ndani ya Africa sana sana, unfortunately, kwa sababu we have greedy people who want to make money very easily. They don't want to work hard. They just want to make easy money very quickly. They literally steal. This is another way of stealing indirectly. Unataka to harvest what you did not plant. So unapanga plani, unapanga njama, unafanya nini with the purposes of trying to get money that you have not earned. And this is wrong. So tafadhali, kama wewe uko na hiyo tabia, it is very bad. Annita Dave, please refrain from kutumia content za mtoto kulete kuja kusema hey, sijui kidnapping, sijui nini. This is wrong. Tafadhali, just tengeneza content na njia ingine. But like I have said, guys, it is okay to do content with your children if you are doing family content ama unajaribu kufundisha watoto, that one is okay. The only problem is when you are trying to use your children to lie, when you are trying to use your children kusema uchangiwe, au I want money because watoto wangu hawana chakula, I want money, tumefungiwa nyumba, I want money, mtoto wangu ni mgonjwa, I want money, kidnappers wanataka hizi pesa. Please, that must stop. And especially in Kenya, we would like to urge Children's Services and the Kenyan government, tafadhali waingililie hii mambo. This is becoming too much. Watoto wanatumiwa vibaya. Kuna watoto wengine, instead of them being in school, wako kwa content.
You cannot, hata kama unafanya family content, you cannot be doing content na watoto wakati wanafaa kuwa shuleni. Children must be given every opportunity to be in school and learn. Otherwise wewe ulisomeshwa, na kama hukusoma hiyo ni shida, sio shida ya watoto wako, hiyo ni shida yako. But children must be in school when they are supposed to be in school. School is key. Education is an integral part of watoto to grow and to develop because they add knowledge, wanapata insight, they get to know things and they get to learn things. Sasa huwezi kuwa wewe mtoto wako anafaa kuwa shuleni alafu unafanya content huko ya za uongo na mtoto wako. It's wrong. If children are going to do content, they must do content na familia zao when they are not in school. Wakishamaliza shule jioni, I don't know, whatever, if you guys wake up early, weekend, holidays, that's all fine. Lakini when children are supposed to be in school, you cannot keep them out from school so that you can do content na watoto. No. You cannot plan utengeneze pesa na watoto kwa sababu hawaiko shule. It's not, and it should not be allowed. So I think the Kenyan government need really to really look at this. Daktari Ruto and your administration, tafadhali look at this issue. CS for education, tafadhali look at children's services. Tafadhali look at this. Police and DCI, you should really be hunting hawa watu ambaye wako na hizi tabia. Na all these content creators ambaye wanadanganya watu, wanadanganya watu. There's a time Truth Watchdog alijaribu kufuatilia hii issue, lakini sijui aliachilia wapi. Hawa watu ambaye wanadanganyaga watu, wanacon watu pesa, wanadanganya watu, wanashirikiana mpaka na ma fake hospitals and doctors and all these things. They really should be apprehended and be put through trial. Na wengine wanafaa to be jailed and keys thrown away because they are wrong individuals to be in the society. Hauwezi kuja kudanganya watu eti your wife, your husband has been kidnapped, watoto wako wako kidnapped. No, that is putting children through trauma that is unnecessary. Also, it's putting hizo content, usisahau ya kwamba kuna young people ambaye wana watch. If they see all these things, they are also subjected to trauma that is unnecessary because everybody loves children. So tafadhali, kuna njia mingi sana za kutengeneza content, but let us not use our children to try and do this. It's wrong. It is subjecting children to things that they are not supposed to be going through. Tunawarudisha nyuma kuliko kuwasaidia kupeleka mbele. Na zaidi ya yote, what we are imprinting in their mind is wrong things. Children, once they see things, it is imprinted in their mind, in their system, that hey, hii kitu imehappen, hii kitu imehappen, hii kitu imehappen. To remove that is going to take a lot of prayer, a lot of counseling, a lot of therapy, a lot of time, and we do not have that time. The time that we have is to help our children to grow and develop and become responsible individuals in the community. Sio kuja kujaribu kuspend a lot of hours and weeks in therapy sessions because they've been subjected to something they shouldn't have been subjected to. It's wrong. Naitwa Safeguarding Officer Jeff, and I fight for children rights. I don't care ni wanani. I don't care kama watu online wanataka, wanakasirika, wanasema hey, huyu na ndio unasikianga mimi nikisimama kabisa. I don't care kama uko na watoto watano ama uko na watoto 12 ama uko na nini. If you are online asking for money kwa sababu watoto wako wako na njaa, kwa sababu watoto wako hawaiko shule, I'm okay with this. Wacha watu wapige kelele, una con watu, but at least wewe uko kwa mtandao unaomba pesa ya watoto wako wakule chakula, unaomba pesa ya watoto wako waende shule. That is okay for me. Watu wata complain kila siku duniani and they will never stop complaining. What is wrong is ukuje udanganye watu, ulete watoto wako hapo, you are doing content kudanganya watu vile iko. But if you are coming there uambie watu, tafadhali, mimi sina chakula, pesa ya chakula, sina cha pesa kupeleka watoto shule, watu wanisaidie. If people willingly, kwa sababu haulazimishi mtu akupatie pesa, if people willingly want to come and listen to your story na wanaangalia na wanaona, kwa sababu kila mtu kabla nitoe pesa zangu, na mimi nimewaambia pia, mimi nimetumia hawa magaidi pesa beleni. I've sent a lot of sterling pounds, a lot of Kenyan shillings to these people. Sijawahi ongea hii story na sitakangi hata kuiongea, inanikasirishanga that me myself as a safeguarding officer, I was also lured by this kind of crooks. And sio mimi peke yangu, I have a lot of pastors that were also lured, people who used to think content creation ni ukweli. And this is what Truth Watchdog amekuwa akijaribu kufundisha watu. Hii ni content, ni kipindi. Na mimi nimwambia I was a victim.
Now I'm not, because I understand. So when I see what Annita Dave is doing here, anaongea mambo kuhusu all this that has happened, but bado anaendelea kupata content kutoka kwa hizo hiyo the thing that anasema. Unashangaa sasa. For you people that are listening to these things and continue to watch these things, ni vizuri kuwatch hizi vitu, maanake ni vipindi, but let people know that hii sio ukweli, ni vipindi. Na hii kipindi vile inaendelea ni kipindi ambayo imepangwa vile mtu utadanganyana hapa na hapa, and that's why anasema kama mnafanya kipindi kama hii ya kudanganya watu, mtu amekuwa kidnapped, mtu amekuwa shikwa, mtu amelala sijui na mama yake, sijui mtu amelala na nani. Hii ni mambo ya kutafuta views and it's okay. The only problem is let people know that ni kipindi. But of course mimi hata to be honest, hata usipoambia watu ni kipindi, let people have brains. Wacha waone hii sio uongo, hii sio ukweli, ni uongo. Mtu akitaka kukubali ni uongo, manake watu wamewaongelesha, watu wameambia watu, but people ndani ya Kenya, ndani ya East Africa, ndani ya Africa, ndani ya around the world, people want to listen and to watch whatever they want to want and believe. Huwezi kuambia mtu asibelieve vile anataka, but ikifika ni pahali sasa umeanza kutumia hiyo content creation to con people money, now there it becomes a criminal activity. And I think that is where the government should step in. The police, the DCI, and everybody around whatever country you are from, they must step in and stop you. You must be apprehended, you must be charged, and you must be made to pay the money back, but also serve the time. You commit the crime, you serve the time. It's as simple as that. So Kenyan government, kwa sababu hii kitu imekolea sana Kenya, especially ya kutumia watoto, tafadhali we are asking Children Services, CS wa education wa shule, police, DCI na Daktari Ruto and your administration, hii mambo inafaa kuangaliwa. Tuko na watoto wengi sana ambaye wanapitishiwa through bad situations by content creators because of being greedy. They want to become rich very quickly. They want to become celebrities. They want to become weekend millionaires with their content. Now they don't care. They are going to use children anyhowly, and it is wrong, because if we subject children to this, what kind of generation are we having that is coming in the next several decades? Tutakuwa na watoto ambaye kichwa yao haiko sawa, watakuwa wanahitaji kuombewa kila siku. There's a lot of things tunafaa kuwa tunaombea kama floods, kama mambo ya drought. We shouldn't be praying for children because it wanapitia through mambo magumu, wanaenda therapy ama wanafaa kwenda counseling kwa sababu baba yao ama mama yao 5 years ago waliwapitishia through things that they should not have been doing. No, these two should be in jail. But we have all these people that have lied, they have conned all these people money, sitaki kuwataja majina hapa, and they are still free. I don't know kama ni polisi huwa wanahongwa ama kama ni kule kotini wakienda judges wanahongwa ama ni namna gani, because there's a lot of money ndani ya content creation. You know, if people are making 100,000 views in less than a week with one video, and they are making 3 4 videos every day. Of course, sisi ndani ya Team Safeguarding, we don't even make 1,000 videos in sometimes in a month, because people don't like our content, because our content inaambiaga watu ukweli. People don't like to subscribe to our channel because sisi wanga tunakuja kuambia mzazi wacha hiyo tabia mbaya, tunaambia community stop. So nobody wants to really hear what we are saying, but this is the truth. This is like the gospel, is the truth. Tukwambie wacha kutumia watoto vibaya, wacha kutumia bwana ya watoto wako vibaya, wacha kutumia mama ya watoto wako vibaya. Why are you stopping that man from seeing his children kwa sababu eti hakupatii pesa zile unataka? Why are you stopping that woman from accessing that child because you have money na yeye hana pesa? All these things, this is what we talk. That's why our contents are not viewed. So wakati wewe unakuja una watch our view na una comment, nataka ujue tunakuheshimu sana, tunakupenda sana, tunaomba Mungu akusaidie. For those of you that share our content, God our bless sana. For those of you that take time to subscribe to our channel, Mungu pia awapende na awabariki. Mnapenda watoto nyinyi, I know you love children, and kama unapenda watoto, you love God also and you love your family, na God awabless sana. So for Annita Dave, tafadhali refrain from using mtoto kukuja kujaribu kutafuta subscribers, kujaribu kutafuta sympathy, kujaribu kutafuta, I don't know if you're trying to earn money, but definitely there's a lot of Anitas, Mary Atienos, Akinyi, Others kwa mtandao ambayo wanafanya hizi tabia. So using Annita Dave is just because wewe ndio una trend saizi, but tumekutumia tu kuelimisha Wakenya vile mambo iko. Guys, this must stop. Na tumeuliza serikali na every other institution that should be watching and taking care of this to step in, and legislation should be brought in za content creation na watoto, that children cannot be used, hawawezi kukuwa abused, kwa sababu what people are doing is actually abusing watoto and it's wrong. End of it. Anyway, kama uko blessed na umefurahia na hii video, I know most of you will not be happy because what I say is the truth. Lakini kama umependa, tia comment yako hapo. What do you think about hawa watu ambaye huwa wanatumia watoto vibaya to earn followers, subscribers, to earn a lot of money, to earn sympathy? You try to get a name, you want to become a celebrity through your child. What do you think about them? Mnafikiria mimi niko harsh kwa wao? What do you guys think about the government, children services, CS of education, the courts, and the current government? Are they doing enough to help children to be safeguarded from suffering harm? Because kuabuse watoto sio wakati tu unawachapa. No, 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 no. Si wakati unaacha kukataa kuwapatia chakula ama unakataa kuwapeleka hospitali. Kuabuse watoto inakuja in very different forms and content creation is one of it. Wakati unatumia mtoto wako vibaya kujaribu kufanya mambo mengine, because you have to put that plan together. Mpaka kuna wengine wanaenda to an extent wanaambia watoto, utasema hivi na hivi na hivi, utafanya hivi na hivi na hivi, utavaa hivi na hivi na hivi, utakaa sehemu fulani na sehemu fulani, utakaa kwa street fulani, utakuwa unaomba, utakuwa unalia. They train these children to kuja for the purposes of earning money or followers or subscribers, and that is what tunakashifu. So what do you think about the government? Is the government doing enough ama wako behind sana? What should you tell the government? What should you tell these content creators that are behaving like this? Tafadhali tia comment yako, let us know what you think about this issue. Zaidi ya yote, tungeomba tafadhali subscribe to Team Safeguarding. God awabless sana. We are going to see you very soon in our next video.